Baraza la Kitaifa la Makanisa Ukanda wa Pwani limeelezea kutoridhishwa kwao na namna bunge la kitaifa limeshughulikia suala la ardhi katika eneo la pwani ya Kenya. Viongozi wa baraza hilo sasa wanawataka wabunge, maseneta na serikali za kaunti kutimiza ahadi walizotoa kwa wananchi mwaka 2017 kuwa watatafuta suluhu kuhusiana na masuala ya ardhi. Patronila Goren na taarifa zaidi.
Wakizungumza wakati wa kongamano linalohusu utawala bora, viongozi hawa wa NCCK Pwani ya Kenya wamesema kuwa wananchi katika kaunti sita za Pwani wameathirika na masuala yanayotokana na ardhi ambayo yamewafanya wengi wao kuwa maskwota na sasa wanaishi katika hali ya uchochole.
Call upon the members of parliament and county assemblies, senators, county governors, and members of the county assemblies in our counties to fulfill the promises they made in 2017 by ensuring just and equitable land adjudication is completed soon as possible. We remind all that the land issue has been used to incite tension and violence in the past and is currently the main driver of radicalization on the youth into violent groups and gangs. Let us safeguard our youth by addressing this issue once and for all.
Kulingana na mwenyekiti wa baraza hilo Askofu Peter Mwero, iwapo swala la ardhi litatatuliwa basi vijana wataepuka kutumika kuzua vurugu na kujiunga na makundi ya uhalifu na ugaidi.
That the youth are one of the greatest resources our nation has. This youth bulge can, however, become a curse if we fail to put in place structures and platforms for them to be involved in leadership and decision-making processes.
Aidha, wametoa wito kwa Wizara ya Ardhi kutoa hati miliki kwa wakazi, kwani pia makanisa yameathirika kutokana na ulaghai wa mashamba.
Ni kweli kuna makanisa ambayo yamejengwa katika ardhi ambazo Wakristo wamepeana au jamii imepeana, lakini hatua hazikuchukuliwa mapema za kukamilisha ule ugawanyaji ya yale maeneo ya makanisa. Kwa hivyo letu ni kuwasihi sisi viongozi wa makanisa tujaribu kufata ule mwongozo ambao iko katika makanisa yetu na tena kufanya kazi na afisi zinazohusika na mambo ya ardhi ili kuona kwamba hati miliki za makanisa zinapatikana. Na hii itawezekana ikiwa serikali itaharakisha mambo ya adjudication.
Baadhi ya wakazi wa Mombasa hawana makao kwa sasa baada ya nyumba zao kubomolewa kutokana na mizozo ya ardhi siku za hivi karibuni. Hivyo basi swala hilo limeendelea kuwa donda ndugu. Patronila Goren, Runinga TV 47, kaunti ya Mombasa.